Siku kadhaa nyuma zilizopita, kupitia Insta story ya Fayvanny alimcharukia mzazi mwenzake msanii kutoka record label ya WCB Rayvanny kwa kuandika maneno mengi ambayo direct na alikuwa akitafsiri kabisa kwamba alikuwa akimwambia mzazi mwenzake huyo Rayvanny, na jambo ambalo limetafsiri ama tunalitafsiri ni kwamba kuna misunderstanding kati ya Rayvanny na Fayvanny na hata kupelekea breakup ambayo inaonekana, japo hakuna mtu aliyefanya confirmation wala kusema kwamba wameachana, kwa sababu hata Fayvanny yote aliyoandika, lakini hakusema kwamba wameachana. Na hata hivi juzi tu Rayvanny alipofanya interview kwenye kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM hakuweza kusema kwamba ameachana na Fayvanny. Sasa ni jambo tu ambalo watu tunalisema kwamba kwa maneno yale ambayo Fayvanny aliandika kupitia Insta story yake inamaanisha kwamba kuna misunderstanding, lakini sio kwamba labda kuna breakup, kwa sababu hakuna aliyefanya confirmation kwamba wame break up na vitu kama hivyo. Na hizo Insta story ama message ambazo alikuwa akiandika kupitia Insta story yake Fayvanny ni zilikuwa direct kabisa zikisema kwamba ama zikitafsiri kwamba Rayvanny yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine. Na siku mbili zilizopita nyuma, wote tunafahamu kwamba Rayvanny amehusishwa ama anahusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Kajala na P-Funk ambaye ni Paula. Sasa jana kupitia Insta story yake Fayvanny ameibuka tena baada ya kukaa kimya kwa siku mbili tatu, ameibuka tena na kuandika maneno yafuatayo. Fayvanny aliandika hivi: katika vipindi vyote vya maisha yako hakikisha kipindi cha tabu unamshukuru Mungu zaidi ya kumwomba na kuhuzunika. Ni kipindi hiki utamjua rafiki au ndugu wa ukweli. Hiyo ni zawadi na ufunuo Mungu anakupa ili kipindi hicho kikipita uwe makini. Makini na wale utakaowaamini na utakaotumia muda wako pamoja nao, na makini kutorudia nyuma ama kutorudi nyuma kwenye maamuzi na matendo yako. Hakuna kipindi kinachodumu milele katika maisha. Yote ni mapito, kama tu ilivyo jana, hata leo ikifika kesho itakuwa mapito. Tujifunze kukubali hali mbalimbali na kushukuru kipindi cha tabu kama tu cha mafanikio, maana yote ni mitihani. Kiukweli kabisa mafanikio ni mtihani ama mtihani mkubwa kuliko kufeli. La msingi ni kuangalia waliokuzunguka kabla na wakati wa vipindi hivyo. Akamalizia kwa kuandika, nothing is permanent, watu wanabadilika kuliko misimu ya hali ya hewa. La msingi usihuzunike ukasahau kushukuru. Ukishapata utajua it was a golden opportunity, golden reason, and what you are you left with is real golden people not related. Sasa hii message ambayo ikaandika Fayvanny direct kabisa inaonekana kwamba anamwambia ama ilikuwa ama inamhusu alikuwa ama mzazi mwenzake Rayvanny. Sasa sisi bado hatujaweza kupata confirmation kwamba hawa wawili wametengana ama tu ni misunderstandings hapa na pale, lakini siku zinavyozidi kwenda tutapata jawabu kwamba wameachana, wametengana ama kuna misunderstanding tu ndogo ambayo wanaweza wakasolve na wakaendelea na maisha yao.